Wabarakatuh. Hadhiruna alkiram, tukiongozwa na walimu zetu, babu yangu, mwalimu wangu, chawa wangu Sheikh Hamid Masudi Khatibu Jongo, imamu wa msikiti wa Manyema na mjumbe wa baraza la ulama, mwalimu wangu baba yangu Sheikh Ali ibn Sheikh Muhiddin Mkoyogore, mjumbe wa baraza la ulama, mkwe wangu Sheikh wetu na mwenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa El Kasaji. Lakini punde ameingia jirani yangu, rafiki yangu Sheikh Uthman ibn Khamisi Tabari, mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa, lakini Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, mudir wa Ahbabi Rasul, kama ambavyo vijana hupenda kumwita mgodi unaotembea, Sheikh Uthman Ali Kaporo, rais wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania na muasisi mkuu wa mashindano, katibu wa kadhi mkuu kaka yangu Sheikh Kwangaya. Kila zama zina watu wake, nisimsahau swahibu wangu kaka yangu Ustadh Masudi Adam, msomaji katika wasomaji wakubwa, muimbaji katika waimbaji wakubwa Afrika Mashariki. Muniwie radhi, nimeshtukizwa, nimeambiwa niseme, kichwa kidogo kinapata moto, lakini bahati nzuri amenianzia Sheikh Kidago, nimepata makhraj na madkhal. Yawezekana kitu kikawa kizuri sana mwanzoni, alafu mwishoni kikabadilika kikawa kibaya sana. Na yawezekana kitu kikawa kibaya sana mwanzoni, lakini baadaye kikabadilika kikawa kizuri sana. Inna sa'yakum la shatta. Kwa utamu na uzuri wa biriani, pilau na wali nazi, muhogo wa nazi kwa samaki, sidhani kama mtu hana maradhi atakosa kuvurugwa akiviona mbele yake. Ni vizuri sana na vitamu sana, lakini ndio hivi baadaye vinakuja kubadilika, vinakuwa kinyesi. Kitu kinaweza kikawa kizuri sana mwanzoni, baadaye kinabadilika kinakuwa kibaya sana. Lakini ndio hivyo hivyo, si ajabu mukazichukia takataka kwa kutoa kwake harufu na ubaya, baadaye zikabadilika zikaja kuwa ndio mbolea, zikatusaidia kupata mazao bora mashambani. Inna sa'yakum la shatta. Mwalimu huyu wa madrasa wa leo, mzee wetu, mwalimu wetu Sheikh Adam Nyota, inawezekana kuna watu walimuona kama anacheza vile wakati akipambana kusomesha, na wengine walionekana ni mali sana kwa shughuli zao wanazozijua, lakini wale walipokufa ndio wamekufa, hakuna jambo. Sheikh Adam Nyota mpaka leo bado anakumbukwa kwa kazi njema na ubora wake aliyoufanya. Inna sa'yakum la shatta. Na si yeye, wapo wazee wetu wengi sana katika mgongo wa ardhi twasimuliwa, Na wengine tumewadiriki tukaishi nao, wengine tumeambulia kuwaona kwa macho yetu. Walikuwa wanaonekana si lolote si chochote, lakini inna sa'yakum la shatta, wao waliteua kubezwa kwao, kukataliwa kwao, wakateua baadaye waje kuwa ni mbolea na mfano bora katika dunia. Hawakukata tamaa, hawakujikataa kwa mitazamo ya watu. Kuna watu huwa wanajikataa kwa mitazamo ya wengine. Usijikatae kwa mtazamo wa mwingine, jikatae kwa mtazamo wako. Lakini wapo watu walionekana bora sana, hawajaambulia hata kulu wallahu toka walipokufa mpaka leo. Nikuombe basi kijana mwenzangu, na hasa sisi ambao tumebahatika kupata kulu wallahu na liilafi, tuteue kuwa mbolea baadaye kulikoni kuteua kuwa biriani leo, kesho tukabadilika tukawa najisi. Waweza ukasifiwa sana, ni mtaalamu wa kupiga saxophone, ni mtaalamu wa kikutwanga kigoma cha Uruguay, ni mtaalamu wa msondo mkubwa kwenye vanga kule kwetu nyumbani vijijini Ngongele na kadhalika, lakini ukifa umekufa. Tuchukueni haya, wenye akili timamu wote wanatamani laiti Mungu nami angenijalia kuondoka kwangu nikaacha watu ambao wataendelea kuitaja historia yangu njema na kuniombea dua, na hatimaye wakaendelea kujenga vituo vya kusomesha kile ambacho mimi niliwaachia, ili ambukizi hili liendelee kushuka kwao mpaka mwisho wa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu amrehemu shekhe wetu Shekhe Adam Nyota na wenzake, lakini pia Mwenyezi Mungu awape nguvu na imara, awalinde na kila aina ya mazonge, kizazi chake cha kielimu alichokiacha kiendelee kumkumbuka na kumtaja kwa kazi aliyowaachia. Siamini hawa wote wanafunzi wa Shekhe Nyota aliyowafundisha, kama wangeachiwa mabovu wangetukusanya na maturubai tuje, lakini wameyafanya haya ikiwa ni shukurani kwa kuwa wameachiwa kitu bora kabisa, kama alivyosema Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama inna sa'yakum la shatta, aya nambari 4 surati Laili, na kwenda kukaa nayo. Hakika harakati zenu, mishemishe yenu, mipango yenu, kwa hakika Mungu kataka zote zifanyike kuonesha msisitizo, kaweka inna, kaweka na lamu muzahlaqa, kuonesha kuna uzito wa aina yake. Usikubali kulazimishwa na mtu eti akili yake iwe ndiyo akili yako, mpaka akili yako ikubaliane. Isipokubaliana na akili yake, baki na akili yako. Ittafaqna ala alla nattafiqa, tumekubaliana tusikubaliane. Hivi ndio tumekubaliana. Ittafaqna ala alla nattafiqa, tumekubaliana tusikubaliane. Usishangae watoto baba mmoja mama mmoja, mmoja akawa anapenda Simba, mwingine anapenda Yanga, kwa sababu inna sa'yakum la shatta, Mungu mwenyewe kataka iwe hivyo. Kama ambavyo Mungu alivyotuweka vimo tofauti, maumbile tofauti, rangi tofauti, uwezo wa kusoma na kupokea ni tofauti, basi hata katika harakati zetu za kidunia, harakati zetu za kiakhera, wallahi za tofautiana. Waweza ukamuona mtu hodari wa swala tano, lakini hana mzuka wa tahiyatul masjidi kablia wala baadia, akitwanga adhuri yake anasepa, kashamaliza. Lakini usishangae ukamkuta mtu anajihisi hajaswali akikosa tahiyatul masjid kablia na baadia, haoni raha bila vitu hivyo. Lakini kuna mtu unaweza kumlazimisha kuswali asiweze, lakini funga anatamani ingekuwa miezi 6. Inna sa'yakum la shatta. Akili yako inafanana na akili ya Sheikh Adam. Waliomuona mpuuzi akikaa na vijana, leo mwenzetu anaendelea kuvuna kwa kazi ile Aliyefanya hadhihi bitilka. Haya ya leo ni kwa sababu ya kazi ile, wenzake, vijana wenzake kwa wakati wake waliokuwa wakimtema mate. Wewe leo unafanya nini ili ukiondoka hao unaowafanyia wakukumbuke? Inna sa'yakum la shatta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muharram.